Mimi ninachoweza kusema kwanza ni kuvishukuru vikao vya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kamati kuu ambayo iliweza kumteua mbunge wetu kuwa mgombea wa nafasi ya kiti cha uspika na kumpitisha bila kupingwa. Kwa hiyo shukrani za kipekee tuzipeleke kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini mbunge wetu kuwa anaweza kufaa kuongoza muhimili wa bunge. Lakini pili, tunawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kumuunga mkono kwa 100%. Mimi kama mwana CCM leo hii nayo furaha kubwa ya kupata mjumbe wa kamati kuu baada ya miaka 30. Kutoka mwaka 1992 ndio Mbeya ilikuwa na mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo miaka 30 mbele leo tunampata Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo ni jambo la heri ambalo tunajivunia sisi kama wana Mbeya kuwa na mwakilishi ndani ya vikao vikubwa vya chama.
Naam, tumempata mwakilishi na ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo kadha wa kadha yamefanyika kwenye maendeleo, kwa maendeleo katika mkoa wa Mbeya, jiji la Mbeya na karibu kanda ya nyanda za juu kusini. Unafikiri hii inaweza ikawa chachu kusisimua maendeleo yaliyopo?
Mimi siwezi kufikiri, lakini ninaamini itakuwa ni chachu kwa sababu tayari tumeshaanza kuona maendeleo. Tumeshaanza kuona ujenzi wa shule mpya kama tatu za sekondari, shule moja imepandishwa hadhi ya Iduda kutoka kuwa olevo kuwa advance, lakini tumeona daraja la Mwasanga, waziri amekuja wiki mbili zilizopita, tayari ujenzi unaanza. Kwa hiyo ninaamini, sifikiri kuwa kupatikana kwa Mheshimiwa Dr. Tulia kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari Mbeya maendeleo yameshafika.
Na ujenzi wa barabara kubwa iliyotarajiwa na wakazi wa mkoa wa Mbeya na kanda ya nyanda za juu kusini kwa miaka mingi kwenye kipande cha Mbeya, huo unatarajiwa kufika. Unafikiri hii pia inaweza ikasisimua hali ya kilimo, biashara ya nafaka na vitu kama hivyo?
Naam, ninaamini hivyo na ndio maana nafikiri mapokezi yalikuwa makubwa sana ya Mheshimiwa Spika toka huko barabarani anakopita Iringa, Njombe, Mbeya, nafikiri Songwe pia hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri huo utanuzi wa barabara ambao unagharamiwa na Benki ya Dunia kwa kumpata Mheshimiwa Spika, basi utakwenda haraka zaidi kuliko mwanzo ambavyo ungekuwa.
Miaka 30 imepita kumpata mwakilishi kwenye vikao vikubwa vya chama katika mkoa wa Mbeya. Mmempata sasa, mama amepatikana sasa. Nafikiri hali ya kisiasa inakuwaje katika mkoa wa Mbeya?
Nafikiri, sifikiri, niamini tena kwa hali ya kisiasa imeshatengamaa Mbeya. Ndio maana umeona mapokezi leo. Tulikuwa tuna upinzani mkubwa, lakini kupitia hii nafasi ambayo ameipata Mheshimiwa Dr. Tulia, sasa tunaona siasa ya Mbeya imetengamaa. Kuanzia leo mapokezi yake yameonyesha hilo.